Ulikuwa mtu wa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Unaona, mtu wa kwanza.
Ni mkoani Mbeya. Jicho pevu la mbunge wanawake mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi limemwangazia mtoto huyu kisha kumpatia kumbato.
Haya madaftari ni zawadi yako. Umecheza ngoma vizuri.
Ni kupitia tamasha la Maryprisca na Mama Ntilie ambalo licha ya kuwezesha kiuchumi wanawake mkoani Mbeya limekuwa darasa la malezi kwa watoto. Mtoto huyu licha ya kucheza ngoma za asili, lakini ni mwanafunzi mwenye uwezo wa ufaulu mzuri darasani na anashika nambari 1. Mbunge Maryprisca Mahundi analo neno kwa mtoto huyu.
Agaya Mbakisembe
Agaya, unasoma wewe au ndo unacheza tu ngoma?
Ndio.
Unasoma wapi?
Ndoa.
Darasa la ngapi?
La tano.
Mwalimu wako mkuu anaitwa nani kama kweli unasoma? Amesahau jina la mwalimu. Haya, nitajie mwalimu yoyote unayemjua.
Mwalimu Samuel.
Mwalimu Samuel anafundisha darasa ngapi?
La tano.
Masomo gani?
Maarifa.
Anafundisha maarifa. Mwalimu Samuel oye! Hongereni, angalau nimeridhika. Niliogopa kwa sababu waziri anayehusika na watoto anapiga kelele tuwasaidie watoto waende shule. Dr. Gwajima akimwona mtoto kama huyu anacheza tu ngoma kwenye haya mashindano, na mimi naweza nikaingia kwenye hatia yake. Lakini kwa nyinyi mmemtambua huyu mtoto ana kipaji, mkamruhusu kucheza naye na ameendelea na masomo, ndivyo inavyobidi. Hatuwezi tukakataza watoto wasijishirikishe kwenye sanaa kwa sababu ndio kipaji chake. Nchi nyingine tungeweza kuandaa shule wakaendelezwe. Kwa Tanzania tunacho chuo kule Bagamoyo, si ndio? Kwa hiyo mtoto kama huyu mnachomfanyia ni sahihi, lakini lazima tuhakikishe hatumchukui muda wa shule, si ndio kaka zangu? Hongereni sana, na wewe nakupongeza. Na mimi kwa sababu ni mama yako nitakuzawadia zawadi uendelee kusoma vizuri. Naomba kale kamfuko kangu pale. Naomba utoe. Wazazi oye, ulijua utapata zawadi leo? Umeona kumbe sanaa inalipa eh? Wataki kunyima mgao kule, lakini wewe ukushapata. Uongo. Ila msimnyime mtoto nauli. Haya madaftari ni zawadi yako. Umecheza ngoma vizuri, nimekupenda na naamini na darasani unafanya vizuri. Mara ya mwisho ulikuwa mtu wa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Unaona, mtu wa kwanza. Ukiwa active darasani kunakaa vizuri. Haya, na kalamu za kuandikia hizi hapa, na huu mfuko utaweka daftari zako, ukamsalimie baba na mama, sawa? Hebu rudi nikuongezee zawadi. Naomba 10,000 Maseda. Wakina mama oye, hii 10,000 ninakupa, ukifika nyumbani kampe mama, mwambie mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa maji amesema iwe ya chakula angalau cha siku mbili ukiwa unatoka shuleni, sawa? Ukampe mama, si ndio eh? Ukimpa mama na baba atakuja kukuta chakula, si ndio eh? Ukampe mama ili na baba naye akute chakula. Elimu oye! Kuwalinda watoto oye! Lazima tulinde watoto wetu.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.